Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili 6:14.
Ndiyo, msomaji mzuri.
Melissa tusomee. Wa pili.
Wa pili 6:14.
Inasema mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao, nitatembea nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengewe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho chafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Asante. Tumpigie makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki iliyopita tulizungumza habari ya kuhama. Tukasema ya kwamba kuhama ni kutoka sehemu nyingine na kwenda katika sehemu nyingine. Hiyo ndiyo kuhama. Lakini zaidi tulizungumza habari ya kuhama kutoka kwenye ulimwengu wa giza na kupelekwa kwenye nuru. Nikasema ya kwamba ujio wa Bwana Yesu alikuja kututoa kwenye giza na kutupeleka kwenye nuru. Yesu Kristo anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nikawaambia lazima tuhame kabisa. Wakati tumeokoka lazima tuhame kabisa. Lazima tuhakikishe tumetoka kwa shetani na tumeenda kwa Mungu. Na wakati tumetoka kwa shetani na tumeenda kwa Mungu, lazima tusihame na vitu ya shetani. Na nikawaambia tatizo la watu wengi, tatizo la Wakristo wengi, wanapookoka wanahamia kwa Mungu na vitu za ibilisi. Nikashukuru Jumapili niliwaambia, je, wakati unahama kwenye nyumba kwenda kwenye nyumba nyingine, kwa nini haufurahii kuhama na kunguni, kuhama na mende, kuhama na panya? Kwa nini? Mkaniambia hao wadudu sio wazuri. Kwa nini hao wadudu sio wazuri? Sababu ni wasumbufu. Kwanza kunguni ni mbaya sana, haulali, unaumwa karibu usiku wote. Panya nao ndio hao wanakula nguo, ukibakisha kama tunda wanamalizia, ukiwa na nyanya kamatini wanamaliza. Kwa hiyo sio wadudu wazuri hao. Mkaniambia sio wazuri. Sasa ndio nakwambia hivyo hivyo, mwanadamu inatakikana unapotoka na kuhama, unahamia kwa Mungu salama, unaachana na vitu za ibilisi. Haleluya! Maana hakuna uwezekano wa kukaa kwa Mungu alafu ukae kwa shetani, haiwezekani. Lazima tuhame kabisa. Mgeukie jirani yako, mwambie tuhame kabisa jirani. Mwambie kwa sauti, mwambie jirani tuhame kabisa. Mwambie tusibakize kitu. Mwambie tuhame na vitu zetu. Haleluya! Ni lazima uhame na vitu zako, na unapohama ukienda kwa Bwana Yesu, nataka nikuhakikishie, kwa Bwana Yesu ni salama, kwa Bwana Yesu kuna furaha, kwa Bwana Yesu kuna amani. Haleluya! Leo kuna watu hawana namna. Kwa nini? Wana wasiwasi. Kwa nini? Hawana ya habari ya kwamba Yesu anaweza, Yesu ni kila kitu. Unajua, mimi nilikuwa nawauliza vijana, Ningetamani niokoke nikiwa kijana mdogo, lakini haikuwezekana. Lakini vijana wa kanisa hili mmeokoka mkiwa wadogo, tunzeni wokovu wenu, maana ukitunza wokovu wenu mtakuwa kama Yusufu. Haleluya! Mtakuwa kama Yusufu, mtakuwa kama Danieli, mtamtumikia Mungu wa kweli. Wacha kujichanganya. Wacha kusema siwezi kukaa bila demu. Acha hiyo. Inawezekana. Unasema sasa mchungaji anatuambia nini? Unawezesha ishi bila kademu? Achana na huyo kademu, anakupotezea wakati. Kwani hauangalii habari ya huyo demu? Machips zile umemnunulia na makuku, na hiyo pesa hairudi. Na huyo siku, mwisho wa siku unaenda kuangalia kwenye simu yake kuna wanaume wengine watano. Mwambie kijana jirani yako, mwambie achana na huyo demu. Si ndivyo mnaita Kenya? Huyo demu. Bwana Yesu asifiwe. Binti wa kanisa hili, mgeukie mwenzako, mwambie achana na huyo chali. Mwambie achana na huyo chali. Mwingine anasema sasa nitaachanaje naye na nimeanza. Hata kama umeanza, acha. Acha, hata kama umeanza, achia hapo.
Hati hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, usifanye vitu hazina faida kwenye maisha yako. Nataka nikuonye. Maana kuna watu wengi wameishia umaskini kwa sababu hawatumii hizi. Angalia, shika kichwa, sema hawatumii hii. Sema hawatumii hii. Ukitumia hii vizuri, huwezi ukaharibu maisha yako. Kwa nini uharibu? Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilipita hapa Yerusalemu nikakuta jamaa mwingine anachana, inaitwa kuchana, anakula miraa. Nikamwambia, oh, I say kijana, nikaenda nikakaa karibu naye nikamwambia, I say unapoteza. Nikamwambia hujachana, hata mimi nilichana. Mimi nilichana zaidi yako, lakini bro, hii inakupoteza. Hii. Na sikumwacha, nilikaa naye muda mrefu sana. Nikamwambia kijana, uko na miaka mingapi? Utaisha hivi karibuni. Wachana kuchana bwana. Unajua wale ambaye wangapi wametumia miraa? Pandisha kama umetumia, pandisha tu mkono. Wangapi wametumia miraa? Tupigie Shiro makofi mazuri. Wewe unajifanya wewe umezaliwa mtakatifu. Tuna utakatifu. Sisi tumechana hizo vitu. Wacha nikupe siri. Ulikuwa ukikula miraa, haki inakuonyesha umejenga nyumba ya ghorofa. Mpaka unaanza kusema, yes man, mimi nimejenga nyumba ya ghorofa, nini unanitishia? Ukiamka kesho ni zero work. Inakujaga inakaa hapa kwa kichwa inakuonyesha utajiri tu. Ukiamka kesho hamna lolote. Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu brother, hiyo kitu nimekula, sikudanganyi. Lakini baba, hiyo kitu haisaidii. Siku nyingine nikakula, nikaenda nikakaa mahali, nikaona watu wananunua kwa soko wako na vikapu, na niko mahali pengine sio sokoni. Nikasema sasa hii inanionyesha nini? Nikaona wananunua, wanaweka vitu kwa viondo, nikasema oh, nani atanisaidia? Miraa inadanganya. Nikamwambia yule kijana, bosi wangu, I say miraa inadanganya, inakujengea magorofa. Na hakuna kitu mbaya kama mtu uko tu kwenye maisha ya kawaida, alafu unaanza kujenga vitu hazipo. Yaani unajua ukikata moja, ukikata inaenda kwa kichwa, unamwambia I say hiyo ni hatari. Jamani, Wameru si waachane kupanda hiyo miraa, wapande vitu zingine. Jamani, tunaharibiwa watoto wetu. Juzi tumejaribu kukataa kule Mombasa, wametupiga mawe. Haleluya. Lakini ninachokuambia mchana huu wa leo, toka kabisa, jisalimishe kwa Yesu. Na sitakudanganya, ukijisalimisha kwa Yesu, kwa Yesu kuna usalama, kwa Yesu kuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Vijana waliojisalimisha kwa Yesu kuna furaha. Unajua hawana wasiwasi, kwa sababu hata magonjwa haiko katika maisha yao. Hawana wasiwasi, hawasumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tuhame kabisa, tuachane na vitu vya ibilisi. Vitu vya ibilisi zina gharama. Kuna watu wamekaa katika dunia tunayoishi wakaona Mungu anawacheleweshea, wameenda kwa yule jamaa. Lakini wale sio kubarikiwa, wamebarikiwa, wamefanikishwa na baba yao, Mungu wa dunia hii. Lakini wako kwenye majuto, waulize. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Nilikuwa na mchungaji rafiki yangu. Huyo mchungaji alikuwa na rafiki yake Mchungaji, lakini kwa muda fulani huyo rafiki yake alitajirika sana, alitajirika mno. Yule mchungaji akapatiwa lifti na yule mwenzake, akaendelea kumshawishi akiwa kwenye gari, akamwambia, bwana, kwani uko nyuma? Njoo nikuonyeshe vile watu wanakuachua, vile watu wanatajirika, hapo kwenye gari la kifahari. Wakaenda kipa hadisi, wakafika mahali, wakaenda wakaachana. Yule mchungaji akarudi kwake nyumbani. Wakati amerudi kwake nyumbani, akalala kwenye sofa tena, sofa set ile uchovu. Unajua kuna usingizi ingine inakuwa maridadi kwenye kiti. Unajaribu kwenda kitandani usingizi haikuji, lakini kwenye kasofa. Si Mungu akubariki na kasofa kazuri. Pandisha mkono wanaotaka kubarikiwa na kasofa. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Akikutana na hiyo sofa set. Kuna kasofa set kingine ukienda ukilala hivi, kausingizi kingine kanakuja kazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule jamaa kaenda akajiekelea kwenye kamattress. Wakati analala pale kwenye kiti, akaonyeshwa yule rafiki yake ako kwenye gari jeusi. Alafu kwenye lile gari akaona kuna vitoto vichanga vimeuawa. Yule jamaa anaenda anatupa wale watoto makaburini kwenye ulimwengu wa roho, yani anakaa yule jamaa anaonyesha. Alipomaliza likaja gari jingine, wako watu weusi ndani yake na yule jamaa yuko mbele, ndio dereva. Anaonyesha wale watu wanatoa vitoto vichanga wakikatakata. Sasa Mungu akamwambia yule jamaa, usijali. Sasa hizo baraka za huyo jamaa ndio hizi, unataka nikupatie? Yule jamaa akapiga magoti akamwambia, Bwana, sizitaki hizo. Hizo ni za majuto. Wacha kubabaishwa na dunia, wacha kubabaishwa na marafiki zako. Haujui kama wamebarikiwa, wamefanikiwa, lakini mimi nitakutabiria, nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe baraka ambaye hazina majuto. Tungojee alafu tukule vizuri. Unajua hizi ambayo unabarikiwa na Mungu hazina majuto. Unakula mpaka wajukuu wanakula. Nikawaambia tuache haraka. Kama ni haraka, nenda ukamuulize Ibrahimu. Alingojea Isaka miaka na miaka. Leo tunasoma Biblia, tunasoma taifa la Israeli lilipatikana ndani ya Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Pengine baraka zako zimechelewa, lakini ikikuja itakuwa kama mavi ya tembo. Unajua mavi ya tembo hakunyi kama ng'ombe, anakunyaga kitu kama mzigo kubwa sana. Yako itakuja kama ya tembo. Mtoto wa tembo anazaliwa baada ya miaka mingi, sijui kama ni miwili lakini kanazaliwa katoto kakubwa sana. Ngojea baraka za Mungu katika jina la Yesu. Wacha kuangalia wanadamu wa ulimwengu, ngojea baraka za Bwana. Haleluya. Hii drums tumekomboa muda mrefu, lakini sasa Mungu ametuletea na analeta kila kitu, na katika kanisa hili watu wanaenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Watu wanaenda kubarikiwa, tunaenda viwango vingine, na si ati si afadhali na hatumuogopi, tunaenda kupoteza pesa zetu katika jina la Yesu. Mahali amekamata zinaenda kuachilia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kwa hicho kitabu.
15, 14.
Anasema anza hiyo 14. Twende pole pole.
Inasema, msifungwe nira
Nasema msifungwe nira pamoja na wasioamini,
kwa jinsi isivyo sawasawa.
kwa jinsi isivyo sawasawa. Nataka nikwambie, twende sote. Kwa nini bado unashirikiana na walevi? Kwa nini bado unashirikiana na wasengenyaji? Kwa nini unakaa kwenye baraza ya masengenyo na wewe umekombolewa? Wewe unatoa muda wapi? Tena watu wengine hata Mungu hawamjui, hata wengine mahali unaishi kanisani hawaendi. Mbona unashirikiana na wao? Kwa nini bado unasengenya? Toka huko, hama huko, nenda viwango vingine. Haleluya! Kaa kama yule mama Muibrania. Ninapenda kurudia hiyo story. Unajua tu mama tu Muibrania hatukuwa na wakati wa kupoteza. Hawakuwa wanakaa na wanawake wa Misri wakipiga umbea. Mzalishaji anaenda kwa utu tumama Kwa Ibrania wanaambia katoto ka kiume kakizaliwa kanyongewe hapa. Hakuna utu tunaona tunatoa mtoto twa katoto kanazaliwa. Mfalme anauliza mbona wanaongezeka? Sema wao wanawake wa Kiebrania ni wa ajabu, kabla hatujafikia kuwazalisha tu mtoto tumejifungua. Naomba ukajifungue baraka zako katika jina la Yesu. Mahali baraka zako imekamatwa, iende iachiliwe katika jina la Yesu. Kaa kama mwanamke Mwibrania. Wacha kukaa kwenye vikao vya masengenyo, unapoteza muda. Kijana, wacha kukaa kwenye mapenzi kutongoza wasichana, hiyo imepitwa na wakati. Chama chapa kazi, ngojea binti wa Kiyesu baadaye atakuletea. Sasa wewe unataka kuleta binti, hauna kiti, haujanunua gesi. Sasa unakuja una nini wewe? Si ujiandae vizuri. Nunua kagesi, kaviti. Unajua mimi nilipopata mama mchungaji nilikuwa fiti, nilikuwa kijana barubaru. Alipotembea kwangu akakuta nimepamba vizuri. Haleluya. Alipoingia kwa nyumba akaniambia, "Why my boyfriend?" Nikamwambia, "Yes my darling." Nani amenunua hizi viti? Nikamwambia ni mimi kwa ajili yako. Nimejiandaa mbele yako. Haleluya. Jiandae mapema. Haleluya. Siku hiyo alipokuja kwangu nikaenda nikachukua kilo nzima ya nyama nikamkaangia vizuri. Akaniambia, nani amekufundisha kupika? Nikamwambia nimejifunza kwa ajili yako. Haleluya. Nimejifunza kwa ajili yako, si kwa haraka. Wewe ndio uko na haraka, mimi sina haraka. Mwambie jirani yako acha haraka. Vitu vizuri havitaki haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia msichana mwingine juzi, ukiendelea kutembea uchi utapata watu uchi. Utapata kama ni kijana ni yule ameweka mlegezo yuko hivi. Hana huko ameisha. Kwa nini? Unajua kuna mbuzi nyingine inapanda kila mbuzi. Wanakwendaga kama kitu kingine. Yuko hivi. Kameningilia hapa. Nini my friend? Kaa vizuri, Mungu akuletee chuma, akuletee vijana ameshona kifua. Haleluya. Akitoa nguo kidogo unatetemeka. Yesu anasema nimechagua kitu kizuri. Haleluya. Nimechagua kitu poa. Wacha haraka. Kimbilia nikamwambia hii unajisumbua. Nikamwambia mabinti wanatembeaga uchi. Hata hiyo uchi tumezoea, tukiwaona tu tunapita tu hivi. Tumezoea sisi bwana. Sisi hatutishwi bwana. Hata wakija kuna baraza kule ng'ambo wanatembea bila nguo. Hata wakija wametembea hawana nguo. Sisi hatutetemeshi, maana damu ya Yesu imetusafisha. Hatutatemuka. Haleluya. Hatuchemki. Kwa nini? Tumekombolewa na damu ya Yesu. Amen. Kale kama mama amemkimbilia Yusufu. Kashika ngomwambia wewe tigana nani atiga ngoma nyingi wewe. Kamwambia kama ni nguo nikuachie, lakini sitazini na wewe. Yule jamaa kuingia gerezani kwa sababu hakupoteza hizo ndoto, akaenda akafanya mkuu wa gereza. Yaani ametoka duniani, alikuwa anaangalia soo za chakula, anaingia gerezani bado akasimamia soo za chakula. Haleluya! Kutana na baraka za Bwana mahali unafanya kazi, Mungu akakupanua mipaka, akakutoa hatua nyingine na akupeleke hatua nyingine. Oh, vitu walizokalia mabosi, ninatangaza ukakalie wewe katika jina la Yesu. Biashara unayofanya Mungu akuletee wateja kaskazini mashariki, maana Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anaweza. Toka kwenye hao watu, usifungwe nina nao. Sisemi tuwachukie wenye dhambi, lakini tuchukie dhambi zao. Achana na dhambi. Dhambi ndio imechoma Sodoma na Gomora. Dhambi ndio imeua wanadamu na maji. Dhambi. Na ndio unaona wachungaji wengi hawahubiri wa dhambi, lakini mimi Joseph nitahubiri habari ya dhambi. Kwa nini? Nataka tukutane paradiso tukifungwa machozi. Haleluya. Ufunuo 7:13, mmoja wa wale wazee akauliza, Bwana, hao wametoka wapi? Yesu akajibu, ni wale waliofua nguo zao kwa damu ya mwana kondoo, wapo mbinguni wanapumzika. Haleluya. Kuna haja nihubiri miaka nyingi na nikukose paradiso? No. Nataka tuenjoy paradiso. Simama baba nikusalimie. Mungu akubariki sana baba. Naomba nikusalimie. Tumpigie.
Baba makofi pamoja na familia yake. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki baba. Hiyo familia kuna mahali unaenda baba, utaniambia. Kuna baraka zako Mungu amekuandalia, sijakupendelea, lakini Mungu aenda akubariki. Haleluya. Ndio, kwa Yesu ni raha, kwa Yesu faida. Tuendelee.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Kwa nini unakaa kwenye giza na Yesu ni nuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakaa kwenye giza? Unaenda nyumba zingine unakuta mtu anawakisha kakoroboi ama mshumaa. Tunatoka huko kwenye hizo mishumaa. Alafu ukifika, tulikuwa tunaenda kwenye hizo nyumba unamwambia mtu nikuombeni. Sasa niko sawa mchungaji. Sawa, na unawakisha mshumaa. Ati toke nimeisha na toke ni 50 hata unaweza weka. Sisi hili kanisa hatutaishi kwenye giza, tunaenda kwenye nuru. Mwambie jirani yako sisi tunaenda kwenye nuru. Tunaenda kwenye nuru. Giza ni hasara. Kikuta watu wanaongea kwenye giza usiku, unakuta kamama kamebana kwenye fence, hawaongeagi mambo mazuri. Kwa nini wako kwenye giza? Kute ni bibi ya mtu, ni bwana wa mtu. Si tunatoka kwenye giza. Haleluya. Unapatiwa mwanamke, unatembea na yeye mchana kama umemshika mkono. Nataka nikwambie kijana wa kanisa hili, ukipata kabinti hamtaki kuongozana na yeye, mwambie basi siwezi wangu. Ukimchukua mwambie tunataka tushikane mkono na tutembee. Ukiona na wasiwasi kuna mwingine mbele, mwambie toka. Mimi nimetoka kwenye giza, niko kwenye nuru. Na nikamwambia siku nyingine lazima mbadilishane simu wakati mnachukuana. Kwa nini? Wakati mwingine simu ni giza kabisa. Kuna picha za giza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwenye giza nenda kwenye nuru. Yesu anasema mimi ndimi Yesu mzabibu wa kweli. Kwa Baba yangu kuna makao mazuri. Tuendelee.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminiye ana sehemu
Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kumlinganisha Yesu Kristo na shetani? Shetani mwenyewe yuko kuzimu, amefungiwa, hajui mchana, hajui usiku. Lakini sisi wana wa nuru tunatembea kwa mwangaza. Maana ukitembea kwa mwangaza hautajikwaa. Haleluya. Tupo kwa Yesu na hatubabaishi. Najua leo amejaribu kufunga watu, kwa nini hii? Lakini penda wasipende, hiyo Jumapili nyingine watajaa. Sema watajaa. Shika kitu ulioko karibu na yeye, mwambie kesho Jumapili utajaa. Tumewagonga, si ndio Victor? Na bado tutawagonga. Wakati tutaanza kupanga magari sasa wataanza kuja, watasema hawa watu wako serious. Na ni kweli tunapokea. Wangapi wanaamini tunapokea magari? Mimi huyu jamaa ametuambia tuendeshe gari. Saa zingine ukiingia kwenye bafu kama mtu wa kuoni, unajua bafu ni room seat. Sasa unaenda unaendesha kwa bafu, unaendesha. Angalia usifanye ajali kwa ukuta, unaendesha. Alafu kesho kutwa unaanza kuendesha ya kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka gari? Pandisha mkono juu. Sasa nataka nikutabirie, nenda ukajifunze kuendesha gari. Wengine hawataki magari. Kama hutaki magari wenzako watapata mbele yako. Nenda ukajifunze driving. Wangapi wataenda driving? Wangapi wataenda driving? Ni wa hebu. Na ni kweli wako sawa. Tuwapigie makofi mazuri. Haleluya. Anza kuamini ya kwamba magari itaingia. Haleluya. Na wangapi wanataka kuweza kuweka pesa kwa benki? Pandisha mkono. Hata hawataki kuweza. Nenda ukachukue kuja kuandikisha ile nani ya benki ni pesa ngapi?
700.
Si mtu waambie, unajua sisi hatuja don't try at home, hatujawahi. Ni pesa ngapi? Si uende ukate yako kakitu. Ukikata hiyo kakitu, kata ya Equity, kata ya commercial, kata karibu tatu. Alafu unaleta pale, unaanza kuzinenea. Baba, katika jina la Yesu, nimefungua akaunti na itakaa bure, ninaitabiria inaenda kuwa na pesa. Haleluya! Inawezekana. Unajua, acha nikwambie kitu ambaye hamuelewi. Vitu zetu zinashuka kwenye ulimwengu wa roho, haziko kwa hii dunia. Na ndio maana inatakana ukienda kwa barabara unaanza kupointi gari, wewe gari, wewe ni wangu. Za Danieli zilishuka kwenye ulimwengu wa roho. Tuendelee.
Anapumzika ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo haina nafasi tena hekalu la Mungu kukaa na mashetani. Hekalu la Mungu haina nafasi ya ombea. Hekalu la Mungu haina nafasi ya masengenyo. Kwa nini? Ni hekalu la Mungu na Mungu asengenyi. Mungu akiamua anamaliza, anamaliza, hana masengenyo. Tuendelee.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu.
Sisi ni hekalu la Mungu. Unajua, nataka nikuambie ukweli, Mungu anajivunia watoto wake akiwa mbinguni. Lakini wakati mwingine Mungu anaangalia anakuja kupumzika wapi? Anaangalia mwili wako anasema ninaenda kupumzika wapi? Maana watu wamejichanganya, watu hawataki kuishi katika utakatifu, wana matirio ya ibilisi, wamevaa vitu haifai kwenye nyumba zao, wameweka vitu haifai. Sasa Mungu anateremsha baraka, anafika pale mlangoni, anachungulia, anakuta kwenye ukuta umeweka picha za Bob Marley. Mpaka Mungu anaona nimepotea njia, na alikuwa anakuja kwako. Ni nini hicho uliyeweka kwa nyumba yako ambayo Mungu hataingia? Ni nini hicho? Ni nini hiyo ambayo umevaa kwa mwili ambaye si sahihi? Na wengine wanaendaga wanachorwa, inaitwaje?
Tatu.
Tattoo.
Ingine sita.
Hizo ni mbaya wapendwa. Watu wanaharibu hekalu la Mungu, unachora alafu hawa madada wanaturingiaga, wanafunguaga hivi. Kwanza ukikaa jirani na waliochora tattoo, hey, mpaka huko kwa mguu anawekaga hivi. Alafu anapita kwa anafanya. Washinde kwa jina la Yesu. Miili yetu ni hekalu, hatutatembea na matatu. Sasa unaanza kutembea na alafu watu wanajipelekaga wenyewe, chora. Ai ai. Na mtu anaumia. Unajua naonaga wakati mwingine kuna kaklipu nimepitia. Mtu ana lakini wanakumshetani anatesa watu. Maulidi hiyo tukatae kwa jina la Yesu. Oh. Ati it is nice, chora tu. Chora. Anaumia. Anapelekwa kuzimu pole pole. Mwambie jirani yako sio sisi.
Sio sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea siku nyingine.
Amen.
Simama. Asante Yesu. Tutaendelea, tuna hilo somo liko ndefu, tutaendelea nazo. Na mwisho wa hilo somo Mungu atakuwa amekunoa. Mungu atakuwa amekutengeneza. Haleluya. Ninataka tukutane na Mungu. Mtumishi akasema asubuhi, kwa nini hatuko kwenye nyumba nzuri? Kwa nini? Kwa nini hatuko kwenye nyumba nzuri? Kwa nini? Why? Kwa nini watu wanakalia viti vizuri sisi hatuna? Kwa nini? Na sisi ni watoto wa Mungu. Sisi ni watoto wa mfalme. Hatutakaa kama shosho, hatutakaa kama kukaa, hapana. Walikufia kwenye nyumba ya nyasi, sisi tunakaa nyumba ya mawe. Maana nini? Sisi ni watoto wa Mungu. Yesu. Kwa nini tuteseke na Yesu yupo? Kwa nini tuteseke na Yesu yupo?
Pandisha mikono yako juu. Mwambie Bwana anaweza. Asante Yesu. Naomba nimwombee huyu baba na mke wake. Njoo mami niwaombee.